Bana, shout sana kwamba umebonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu zote kutokea hapa DTV Zone Online Channel. Lakini kama hujafanya hivyo, basi kuwa kwanza kubonyeza alama kengele ili kuendelea kupata taarifa zetu zote za kimichezo, lakini pia kwa taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo inapaswa nikufikishie kwa sahuni, taarifa ambayo inamhusu Simba la Masimba Dangote, na mzungumzia Diamond Platnumz ambaye ameibua mjadala mkali mtandaoni baada ya kuchapisha jumba mafumbo siku ya Jumapili, akidokeza kuwa tayari alishafunga na mpenzi wake wa muda mrefu ambaye inamaanisha ni Zuhura ama Zuchu. Sasa kupitia chapisho hilo ameweza kuambatanisha na picha ambazo zinaonyesha namna ambavyo tukio jinsi lilivyokuwa, ambalo liliidhinishwa na Sheikh ambaye ndio alihakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuzungumzia kwamba ukomavu wa kukaa kimya ndio sentence yake kuu au ndio kauli yake kuu, lakini pia akionekana kama kuna kitu anakiashiria au kuna ukweli ambao alikuwa anauficha, ukiachana na siku ile ambao ameweza kuweka wazi, na ni miongoni mwa siri ambazo amezificha kwa kipindi kirefu sana. Lakini kwa kunukuu kile ambacho amekiandika, aliandika kwamba najua kila mmoja wenu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila nataka leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz ambaye mnamfahamu alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Mwisho kunukuu, ndicho alichokiandika. Lakini yote kwa yote, Diamond Platnumz hakuweka wazi kwamba ndoa hiyo ilifungwa lini, ilikuwa ni wapi, lakini pia ni kwa majira gani, hajaweka wazi, au sababu ya kuweka siri kwa muda mrefu ni nini, hajaweka wazi. Lakini ujumbe wake umeacha maswali mengi kuliko majibu. Hata mimi binafsi nimewaza baada ya kuona matukio yote haya ndo nikasanuka, kumbe kuna jambo ambalo lilikuwa linaendelea baina yao chini kwa chini, lakini sikuwa nimepata majibu ambayo ni ya uhakika. Lakini pia kutokana na kauli ambayo ameizungumza, ni kauli kidogo ambayo inafikirisha. Sasa kama unafikiri zaidi, ndipo maswali yanazidi kuwa mengi, alafu majibu yanakuwa ni changamoto, si ndio? Lakini baada ya chapisho hilo, mama mzazi wa Diamond Platnumz ameonekana kuthibitisha ndoa hiyo kwa kuandika, alhamdulillah limepita salama, hongera mwanangu Nasib Kichwa na mkeo Zuhura. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ndio kauli ambayo ameandika mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz. Lakini pia kauli kama hii kutoka kwa mama mzazi wa kwake Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz imechukuliwa na wengi kama uthibitisho wa wazi kwamba ndoa hiyo ni halali na tayari imekwisha fungwa. Imagine watu wako kimya. Sasa jambo ambalo linaloonekana ni kupingana na hali ya ukimya na mafumbo kwake Diamond mwenyewe. Ingawa kwa upande mwingine wa sarafu umeletwa na Baba Levo ambaye naye pia hajasita kuandika kutokana na kile ambacho kipo sasa hivi, na ukijaribu kuingia mtandaoni ni taarifa ambayo bado ni mpya, bado ni piru kabisa, lakini pia ni taarifa ambayo bado inaendelea kutikisa vichwa vya habari. Sasa Baba Levo ameandika kwamba hii ni moja kati ya siri nilizokaa nazo muda mrefu. Sasa nasubiri kauli ya mzee ili tumwagike, maana ukweli ukikaliwa kimya uongo huo unapata nafasi. Akaweka alama za mshangao na akawa ni mwisho wa kunukuu. Ujumbe wake umeonekana kama kumbukumbu ya mkanganyiko ambao ulikuwepo awali, na kwa namna moja ama nyingine au kwa namna fulani unaashiria kwamba jamii ilifunikwa kwa habari ambazo sio sahihi kuhusu mahusiano ya wawili hawa, huku ukweli halisi ukifichwa kwa makusudi au tahadhari. Sasa pamoja na picha ambazo zinazoonyesha tukio la ndoa, bado hakuna uthibitisho rasmi wa muda, lakini pia mahali ambapo tukio hilo lilitukia. Lakini kwa mawazo tu yawezekana kwamba unawaza kwamba bado ndoa hiyo ipo hai. Japokuwa mashabiki wengi wa mtandaoni wameonyesha kuchanganyikiwa kwa sababu ni taarifa ambazo hazikutarajiwa. Binafsi yangu sikutegemea kama kuna taarifa namna hiyo, lakini kwa kuwa tayari taarifa imeshakuwa official kutoka kwa Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz, yatupasa tuelewe hivyo. Japo wengine wameweza kuweka wazi furaha zao ambazo walikuwa nazo baada ya Diamond kuoa, huku wengine wakidai huenda ni kiki.